Mau,
Na mama.
mimi naenda shamba. Twende.
Sema mapema hivyo mama leo.
Naenda shamba.
Mimi mama leo hata siwezi kwenda huko bwana.
Ah, mwanangu twende bwana.
Baba vita tarajio kesho. Kesho ndo wasapoti.
Huko mjini kuna walemaza sana huko. Ha?
Kesho mama nitawasapoti.
Aya, mama, tunaenda. Aya.
Aya, nenda kashangae shangae na wewe. Hapa shamba tena saa hizi asubuhi. Nikajinalie zangu.
We Mau. Mau. Mau.
Aha.
Toka nje. Kinakushangaza nini? Unastuka nimekuja asubuhi asubuhi eh? Utarajia kama nitakuja asubuhi asubuhi, si ndio? Msomi. Hivi ungenipa taarifa kama unakuja unahisi ningenenepa au? Au ulihisi nitakuomba sukari uniletee?
Mbona umekuja hivyo kisharishari?
Unataka nije vipi? Unataka nije nacheka? Unajua ulichokifanya?
Sikiliza. Haina haja kuja wewe unapiga makelele, sasa faida yake nini?
Faida yake nini? Tena ulivyo huna haya, huna aibu, umekuja na mdoli wako. Kwanza nitolee huyo mdoli uko ndani.
Subiri kwanza.
We! Unataka kujua upande wangu wa pili eh? Mau, usilazimishe kijiko kikafanya kazi ya mwiko wakati mwiko hujavunjika, unasikia? Nitolee mdoli wako.
Subiri kwanza. Subiri basi Kaseke, mbona unakuwa huko hivyo?
Toa huyo mdoli wako uliokuja naye.
Ngoja nikwambie. Hapa sio sehemu sahihi ya wewe kufanya hivi.
Sio eneo sahihi hili, unataka nikapiga kelele wapi? Kanisani au msikitini?
Hayupo.
Hayupo eh? Ameenda wapi? Unamficha? Wewe toka ndani.
Ngoja, subiri basi jamani.
Wewe toka nje wewe. Toka nje. Wewe mwanamke wa mjini, toka nje, toka nje.
Ngoja.
Mau unijui. Mau unataka kujua upande wangu wa pili wa shilingi, si ndio?
Sikiliza.
Toa mdoli wako.
Mbona unakuwa mkorofi hivyo?
Unataka nifanyeje Mau?
Sikiliza, mimi nitakufuata, wewe nenda. Nitakufuata ila sasa hivi sio eneo sahihi la kufanya hivyo Kaseka.
Unifuate wapi?
Tutazungumza.
Wapi? Wapi wa kuzungumza mimi na wapi?
Nitakuja basi hata kwenu. Ila tu ndio sasa hivi tu uende.
Utakuja nyumbani eh? Sasa sikia. Mimi naondoka ila nitarudi tena. Kama sio mchana usiku. Ila nitarudi. Nitakuletea ujinga mimi hapa. Panya wa plastiki wewe.
Ah, Bwana Zua,
Niambie.
nimekuja hapa kwako na swali moja nataka nikueleze. Ah, hivyo unafahamu uwepo wa Mau hapa kijijini?
Mau?
Eh, Mau.
Mau shemeji yangu?
Naweza kusema yeye Mau shemeji yako. Mau upo kijijini hivi sasa ninavyoongea na wewe. Upo nyumbani kwao kwa mama yake.
Njama. Mimi sifahamu kama Mau amekuja. Na hizi taarifa wewe ndo wa kwanza unanipatia. Lakini pia ninavyofahamu mimi Mau popote anapoenda ama akiwa anarudi lazima anipe taarifa.
Zua. Mau anaonyesha moja kwa moja sio Mau yule tunayemfahamu. Tuache hayo. Mimi mwenyewe nikutana naye tu, nilikuwa natoka kwenye mahangaiko yangu nikakutana naye usiku. Tukasalimiana, akanitambulisha mtu ambaye yupo naye kwa sasa, mpenzi wake. Nimekutana wakiwa wawili.
Mwanamke wake? Ina maana si dada yangu amekutambulisha?
Hebu waza vitu kwa mapana, sio dada yako. Kanitambulisha mwanamke mwingine mbaya zaidi ya mwanamke wake, tulikuwa tunasalimiana, akanipa mkono, ameficha ndani na sweti, yani nitamchafua. Alikuwa anajua anasalimiana na nani, anaongea na nani.
Anazungumza na mtu ambaye ana wadhifa gani hapa kijijini?
Sikilize Njama, sitakubali dada yangu amwage chozi. Yaani nimtazame kabisa machozi yakimtiririka. Katu. Kama amemleta mwanamke hapa kijijini, hilo mimi kamwe sitaweza kulikubali. Nitafanya juu chini, huyo mwanamke atamrudisha na atakuwa na mahusiano na dada yangu na ndoa itapita.
Unataka kufanya nini?
Najua mimi nikwambia wewe ukamwambia kwa sababu ni rafiki yako. Sikia, kwa sababu unataka kujua ninachokifanya, nenda kampe taarifa. Familia ya Zua imechukia kwa kitendo ulichokifanya, na tutajua nini sisi cha kukifanya.
Sasa bwana Zua, mimi nawezaje kuingilia hayo mambo? Haya ni masuala ya kifamilia zaidi, hapa nyinyi ndio myazungumze. Au umekosa kuja kukupa taarifa?
Sikia, wewe ni rafiki mkubwa na Mau, wewe nenda kamweleze Zua amechukia, si uende?
Ina maana hata wewe unaniambia hivi? Umesahau mimi ni nani kwako?
Hata kama ili swala hapana. Wewe hujui jinsi gani dada yangu atakavyokuja kuumia. Hujui kwa sababu wewe una dada, si ndio?
Ina maana hata mimi unaniambia hivyo?
Hivi unafikiri nitakwambia maneno gani? Wewe ni rafiki mkubwa na Mau, nenda.
Sawa. Kama kukuletea taarifa nimekosa, nisamehe mimi.
Wifi, hivi unaniambia huyo Mau umemshuhudia au umehadisiwa?
Mimi nilikwenda kwake nilimkuta peke yake. Lakini nilishaambiwa amekuja na mwanamke.
Ha? Mau kimempata kitu gani? Mbona hapo hali ya kuwa hivi? Au ndio kwa mjini ndio kumemharibu hivyo? Eh? Kabisa najua mwanamke kaacha kijijini, kaacha mwanamke kijijini.
Sielewi. Hapa nilipo nimevurugikiwa mwili na akili.
Wifi, najua wifi, na najua pia unaumia, nafsi yako inaumia, nahisi kama ni mimi. Lakini Mau kwa nini anafanya hivi eh? Kwa sababu anajua kabisa ameacha mwanamke kijijini na mwanamke ambaye anampenda na mwenye malengo naye. Hivi kweli jamani kufanya hicho kitu Mau?
Mbaya zaidi wifi, unaona kipindi chote ambacho Mau alikuwa mjini, mimi sikuwa na mwanaume yote, nilikuwa nikimsubiria yeye. Ina maana siku zote nilikuwa nasubiria nini?
Wifi yangu nyamaza. Mimi nipo.
Kaseka, nilikwambia nini tangu hapo awali?
Kaka, lakini nampenda Mau.
Swala sio kumpenda. Swala nilishakueleza tangu mwanzo. Mau akinyanyua miguu yake hapa, sijui kama atakukumbuka. Na nilijua tu akifika mjini lazima atampata mtu ambaye ni msomi mwenzie. Leo hii unajutia, unamwaga chozi. Nakuuliza, unajutia?
Kaka, najuta.
Umelitafuta janga, umekuja kula na sisi. Wewe ni mpumbavu sana.
Kaka, mimi sikujua kama itatokea haya. Sikujua Mau angenifanyia hivi kaka.
Rahma, nampenda sana mdogo wangu kama ninavyokupenda wewe mpenzi wangu. Naomba mfute machozi mdogo wangu. Kaseka, kwa hiki kilichotokea sitaweza kukifumbia macho. Akili yangu sielewi niifanye nini. Mau ameniumiza kuliko hata wewe alivyokuumiza. Marafiki zangu wote walikuwa wanajua kama Mau atakuja kukuoa wewe.
Nilitamani kuandaa sherehe kubwa sana, lakini malipo yake katuletea mtu hapa kijijini. Futa machozi dada yangu. Alafu kitu kingine, mimi nilikuwa nafahamu kama Mau ameshafika katika hiki kijiji, ila sikutaka kukueleza. Nilitaka hadi ujue ndio nikupe hizo taarifa.
Ina maana ulikuwa unajua.
Ndio,
Kwa nini hukuniambia kaka?
sikuhitaji ulie mapema.
Lakini nimeshalia kaka.
Rahma atakufuta machozi.
Nyamaza wifi yangu, jikaze. Najua unaumia wifi. Jikaze wifi yangu. Mimi nipo wifi, nyamaza.
Kumbe walilishana mpaka viapo.
Tena kwenye mizimu. Alafu leo hii anakuja hapa kijijini na mwanamke mwingine. Hivi hata kama ndio wewe Soji, utajisikiaje shoga yangu?
Sasa kwa nini ameamua kufanya hivyo lakini?
Mjini shoga, nilikuwa nasikia tu, nimeamini sasa hivi. Kweli mjini ni shule. Yaani Mau amebadilika. Wakumsahau leo hii wifi yangu. Wifi yangu anaumia. Soji, mapenzi yanauma. Wifi yangu kila siku analalamika na analia kila siku. Yaani mpaka namuonea huruma. Hawa wanaume.
Hapana kwa kweli. Sasa unafikiri analeta picha gani hapa kijijini?
Aleti picha gani sasa? Na yeye ameshaamua kumwacha wifi yangu na kumchukua huyu mzungu. Kuna nini tena hapo shoga yangu? Ndio basi tena wifi yangu ameshaachika na ameshaachwa na analia kila siku. Utamwonea huruma, machozi kila siku yanambubujika. Mapenzi yanauma Soji. Nilikuwa tunasikia mapenzi yanauma, nimejionea mwenyewe rafiki yangu. Wifi yangu analia kila siku. Yaani kila siku unazidi kwenda uso wako unazidi kusinyaa kwa vilio na maumivu. Shoga.
Lazima atapitia kwenye wakati mgumu kwa staili hiyo. Hata mimi siwezi kwa kweli.
Shoga yangu, tuyaache tu hayo. Maana mwenzio akinyolewa anaweza kutia maji. Haya nawe na ushemeji yangu bwana nani?
Hilo nalo neno. Maana nayo maji yenyewe alivyokuwa ya shida hivyo. Nikirudi mbona kazi ninayo?
Tena shoga yangu huja hapa, mimi nishachoka. Nimechoka hatari.
Jamani, mimi mwenyewe naweza kuinama hivyo. We naye acha kujiendekeza, hata ndoo moja hujajaza.
Shoga yangu anakaribia kujia ile. Hatari.
Bwana vipi?
Ah, safi.
Wapi?
Ah, naelekea hapo juu kidogo hapo nikacheki mpango wa vocha. Si unajua na shemeji yako na masimu makubwa.
Maua. Umebadilika sana. Sasa kama bahati tumekutana. Make mguu unaona ni mtoka kwa Zua.
Zua huyu ndugu yake Kaseka.
Sasa
Ah.
nimemweleza kuhusu habari ya ujio wako na utambulisho ambao nilitambulisha jana.
Chama. Swala la mwanamke wangu mimi linamhusu vipi bwana Zua?
Wewe unaona kulikuwa mna ulazima. Lakini kwa kipindi chote ambacho ulikuwa mjini, mimi na Zua tumekuwa marafiki wakubwa sana. Kwa hivyo sikuwa na budi kumueleza.
Wewe unafahamu kwamba historia ya mimi na ile familia.
Naelewa, lakini sasa yani ile kuficha ficha, kwa sababu angekuja tu kufahamu.
Sawa, haina shida. Ulivyomwambia ameichukuliaje?
Na kiukweli amekasirika kwa sababu mambo yamemuumiza sana.
Ah, nilijua tu. Yaani nilijua. Sema nilishaamua kufanya hivyo, kwa hiyo fresh tu, mimi najua jinsi gani nitatembea nao huko mbele. Kwa hiyo wala usiwaze wala nini.
Sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Mapenzi unacheza na nafsi ya mtu. Fanya uonane nao, wazungumze nao.
Niende tena pale kwao? Ah, hiyo kitu haiwezekani. Sikia njama. Yaani mimi kwa sababu tayari ushamwambia nimekuja na mwanamke, kwa hiyo tayari wao wafahamu tu mimi na ndugu yake hamna tena issue. Alafu kumwacha mtu sio mpaka umwambie bwana mimi nimekuacha. Yaani mambo tokea yakishakuwa yaendani.
Hiyo shughuli imeisha. Afu jamaa, hemu angalia yule mtoto uliomkuta naye jana usiku, afu mfananishe na Kaseka. Hivi hizo zina mechi kweli hapo? Hata ungekuwa wewe sasa.
Ah.
Ah, ngozi nyeupe, ngozi ya mtume ndugu yangu.
Eti eh? Basi kaka, wahi kuinulia vocha ngozi ya mtume, tutawasiliana.
Njama bwana.
Kaseka. Kwa hiyo ulienda?
Ndio nimeenda. Lakini hayo mapokezi yake pale ni yale yale tu ulioniambia.
Umemkuta hujamkuta?
Mau nimemkuta, lakini yule mwanamke mimi sijamkuta kabisa.
Kaseka. Yaani kwa ujio ule yule sio kuondoka kesho, kesho kutwa wala mtondogoo. Yule atakuwemo ndani.
Lakini nilifanya vurugu sana. Ina maana hakunisikia?
Mama yake akuwepo.
Alikuwa Mau peke yake, hakuwa mtu mwingine yote zaidi ya Mau.
Basi huyo mtu yupo, na kama yupo basi katoka na bibi mkubwa yule. Umeenda hata shambani, lakini bibi huyo yupo ndani.
Yaani mgeni ndo ampeleke huko?
Ah, yule mzungu. Wewe kumbe hujamuona? Ah, naongea hapa kama kutembea tembea naye nini? Ajidaidai kapata mkwe mzungu, utajuaje?
Sidhani.
Utajuaje?
Unajua kinachoniuma zaidi? Sijui Mau hakupenda ujio wangu pale kwao. Unajua alinifukuza.
Si nilikwambia mimi kule barabarani alinikataa kweupe, Mau hanijui. Nilikwambia, lakini umeona?
Lakini ilibidi niende nikahakikishe.
Usikate tamaa, mimi niko na wewe. Bega kwa bega. Nenda tena. Yule atakuwa ndani, yule mjini hapa hawezi kwenda kisimani wala hawezi kwenda wapi, ataonekana tu, atakuwepo ndani.
Kwa hiyo kesho niende tena.
Huyo mburushi wake atakuwepo ndani, nenda.
Sawa basi mimi kesho itabidi niende tena, lakini
Wewe nenda, usikate tamaa, utakuja kuniambia. Na mimi nitakapomwona kokote nakufuata. Ila nenda.
Sawa, mimi nitaenda kesho.
Haya. Hamna miogo miogo ndani.
Miogo itoke wapi na mchimba miogo kaenda kwenye vibarua vyake? Kekwa hajaenda kabisa.
Wao ndio ushachanganyikiwa.
Kwa hiyo nikunyime miogo mimi?
Maana kule ile ndio paka mweusi kalala jikoni.
Kwa hiyo ulikuja ukaja utakula.
Basi tena sasa wewe ukienda mimi nijulishe. Sawa.
Sawa.
Haya tena baadaye basi.
Ah, sawa.
Yaani dawa mimi nishakuwekea, nilikuwa nakusubiri wewe tu. Eh. Aya, sasa hivi nachukua na kuletea. Sawa. Haya, usijali. Haya. Wewe. Kulikuwa kuna dawa juu ya kabati pale, ziko wapi?
Dawa zipi?
Umtani tunaishi watu wangapi? Kuna dawa ziko juu ya kabati pale, ziko wapi?
Lakini mbona swali na jibu ni vitu viwili tofauti?
Haya, kulikuwa kuna dawa zipo juu ya kabati pale nilizihifadhi, ziko wapi?
Ah, zile ulizoziweka kwenye chupa.
Ndio.
Alikuja Maashura, alikuwa analalamika sana mtoto wake anasumbua na tumbo, nikampatia.
Wewe. Unajua zile dawa ni za nini?
Sasa alikuwa analalamika mwana anaumwa. Sasa mimi nifanyeje?
Leo hili, kesho hili, usiku ile, asubuhi mkiamka hili. Wewe mwanamke una nini? Umeshanikosesha hela sasa. Ah, unampa damu mashu. Unajua zile dawa za nini?
Lakini si uliniambia kuwa zinatibu maradhi mbalimbali.
Sawa, lakini lazima utoe dawa kwa maelezo yangu, maelekezo yangu. Sijakuelekeza chochote, zile dawa wewe umezitoa.
Lakini akijaribika kitu unaweza tukatengeneza zingine.
Huwezi kuniambia hivyo bwana, mimi nimekosa hela sasa hivi. Sikiliza, kuna mgonjwa hapo mahututi alikuwa anasubiri mimi nimpe zile dawa apone. Sasa unaambia eti tutazitafuta. Tutazitafuta vipi?
Lakini mimi nilikuwa sijui mume wangu.
Unaniharibia kazi. Hivi kama vile nikiongea naonekana naongea kweli? Nisikilize. Unashindwa kufuata maelekezo yangu mimi. Toka! Mbona uko unashindwa kunielewa? Kiasi kutoongea kitu kimoja. Umenikosesha hela. Hapo ndani kila kitu kinaendeshwa na hela. Oda unampa mtu. Sasa mimi nenda!